Rapa wa Marekani Meek Mill amehukumiwa kifungo cha miaka 2 hadi 4 jela. Hii ni kutokana na kukiuka zile sheria ama masharti ya probation ambayo alikuwa akipewa kutokana na kesi yake ya kumiliki silaha pamoja na madawa ya kulevya mwaka 2009. Kwa hiyo jaji wa Philadelphia kwao amemhukumu kifungo hicho cha miaka 2 hadi 4 kwenda jela, na hukumu hiyo imetolewa siku ya Jumatatu, yani jana. Rapper huyu ambaye jina lake halisi ni Robert Williams amejikuta katika hali hiyo baada ya hivi karibuni kupigana katika uwanja wa ndege, lakini pia kuendesha pikipiki kwa fujo huko New York. Haya ni makosa ambayo tayari yalishaondolewa, lakini yameweza kuathiri yale masharti ya probation. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na makosa hayo na kuonekana kwamba hajajifunza, jaji amemhukumu kifungo kirefu zaidi cha miaka 2 hadi 4 jela. Na ikumbuke kwamba mwaka 2014 pia aliwahi kuhukumiwa kifungo cha miezi 3 au 4 kwenda jela baada ya kukiuka tena probation ya kesi hii ya mwaka 2009. Hukumu hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti. Community ya hip hop imeona kama vile ameonewa. Jay-Z amepaza sauti yake akisema kwamba the sentence handed down by the judge against the recommendation of the assistant district attorney and probation officer is unjust and heavy-handed, kwamba hukumu ambayo imetolewa ni ya uonevu lakini pia ni nzito sana. We will always stand by and support Meek Mill. Tutaendelea kusimama na kumuunga mkono Meek Mill both as he attempts to right this wrongful sentence, kwamba vyote akiendelea kupigania haki yake kwa hukumu hii ambayo ni ya uonevu, and then in returning to his musical career, na pia katika kuhakikisha kwamba anarudi kufanya kazi ya muziki ambayo ndio career yake. Kwa hiyo judge ametoa hukumu hiyo na kifungo hicho ni kirefu kwa kweli kwa rapper maarufu kama Meek Mill, miaka 2 hadi 4 jela. Mambo mengi sana yanapita na kwa kweli itakuwa imemrudisha nyuma. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.